Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ilivyokuwa kawaida yetu, mara nyingi kila baada ya miezi mitatu tunatoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya utendaji kazi wetu hapa mkoani Arusha. Katika kipindi cha miezi mitatu, Januari hadi Machi 2020, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha imefanikiwa kufungua kesi 13 zinazohusiana na makosa mbalimbali ya rushwa, lakini pia tumefanikiwa kuokoa fedha jumla ya milioni 74,455,600. Miongoni mwa fedha hizo zikiwa zilikuwa ni fedha za Saccos mbalimbali na Amcos. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwafahamisha kuwa katika kipindi husika tuliweza kupokea taarifa 194 na institution iliyoongoza ilikuwa ni halmashauri ambayo ilikuwa na tulipokea taarifa 43, lakini pia tulipokea taarifa 17 zinazohusiana na malalamiko dhidi ya polisi. Lakini katika kipindi husika pia tuliweza kufanya kazi za elimu kwa umma, yani kuelimisha umma juu ya makosa mbalimbali ya rushwa, hasa kwa ajili ya maandalizi ya kipindi cha uchaguzi, lakini pia rushwa ya ngono. Kama mlivyosikia, tumeendelea kufuatilia juu ya mambo ya rushwa ya ngono na kuelimisha watu ili mtu yeyote akikutana na kadhia ya kuombwa rushwa ya ngono aweze kutoa taarifa kwetu. Katika kufanya kazi hizo tuliweza kufanya semina 26, tulifanya mikutano au mijadala 51, tulifungua clubs 3 na tuliimarisha clubs 88 na tuliandika pia makala 13 na vipindi vya redio tulifanya kipindi kimoja. Baada ya kuwaambia hayo, tunayo mipango mikakati kwa miezi mitatu kuanzia mwezi Aprili mpaka mwezi Juni, ambayo ndio kitakuwa kipindi cha robo ya nne ya mwaka ya kumalizia mwaka. Tumejipanga sana kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa kwa ajili ya kupokea taarifa na kuzifanyia upembuzi yakinifu taarifa zote za rushwa, lakini pia kutafuta sisi wenyewe taarifa na kuzichunguza na kuwafikisha wale watakaobainika kwamba wamevunja makosa ya rushwa, kuwafikisha mahakamani. Lakini pia tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma, hasa mkizingatia kwamba kipindi cha uchaguzi kimesogea sana. Kwa hiyo kuendelea kuelimisha watu juu ya makosa ya rushwa katika uchaguzi, lakini bila kuacha nyuma elimu dhidi ya rushwa ya ngono. Lakini pia tutaendelea kufuatilia miradi ya maendeleo yote inayotekelezwa katika mkoa wetu wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwashukuru kwa ushirikiano wenu, kwa kuwa nyinyi mmekuwa sehemu kubwa ya uelimishaji kwa jamii yetu kuhusiana na makosa ya rushwa, lakini pia kuhusiana na kazi ambazo TAKUKURU imekuwa ikizifanya, na naomba muendelee hivyo, kuendelea kuwaelimisha watu, kuwahamasisha na pia kutoa taarifa. Baadhi yenu mmekuwa mkitoa taarifa za makosa ya rushwa. Vile vile ninapenda kuwasihi wananchi kujiepusha na vitendo vya rushwa, hasa katika kipindi cha uchaguzi. Tumezoea watu wanaogombea kipindi hiki huwa wanapita mitaani kwenda kutoa rushwa, kununua watu. Kwa hiyo tunaomba watu wenyewe kwanza wajielewe, wakatae kununuliwa. Na pia tunatoa rai kwa vyama vyote ambavyo vinajipanga kuweka wagombea kwamba waweke wagombea wenye sifa ili kuwarahisishia wananchi juu ya kuchagua nani awaongoze. Lakini pia wananchi watoe taarifa, na tunapowaomba waweze kwenda kutoa ushahidi dhidi ya wale ambao watathibitika kwamba walifanya makosa hayo, basi wawe tayari kufanya hivyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na hiyo ndio mwisho wa taarifa yangu, lakini pia naendelea kuwasisitiza kwamba tuendelee kufuatilia muweze kuzipata kesho, ambayo ilikuwa ni tarehe 10, ambayo ilikuwa ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo wachunguzi Ijumaa Kuu walikuwa pale kwenda kuchukua nyaraka. Wakaambiwa nyaraka hatuwezi kuzitoa kwa sababu mkurugenzi amekataza tusitoe nyaraka. Sasa sisi kuomba nyaraka au kukusanya nyaraka za uchunguzi tunazifanya kwa mujibu wa sheria. Kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza cha PCCA. Hii ni sheria yetu tunayoitumia sisi katika kupambana na rushwa, namba 11 2017. Lakini pia kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ikisomwa pamoja na sheria yetu inatupa sisi uwezo wa kumwomba mtu yeyote nyaraka kuhusiana na uchunguzi. Lakini zaidi sana, halmashauri ni ofisi ya umma, nyaraka ni mali ya umma. Kwa hiyo hakuna namna kwamba mtu anaweza kasema kwamba nyaraka hizi zisitolewe. Ofisi ya umma, nyaraka za umma. Kwa hiyo nyaraka lazima zitolewe ili uchunguzi ufanye nini? Uendelee. Na kama nilivyokuwa nimeeleza awali, kuna baadhi yenu walikuwa wamenipigia simu kwamba hivi uchunguzi huu haufanywi na ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha, inafanywa na ofisi ya makao makuu. Kwa hiyo ni vile tu kwa sababu watu wakisafiri toka ofisi nyingine watakuja watakaa hapa kwenye ofisi yetu kufanya huo uchunguzi. Kwa hiyo kuhusianisha mambo binafsi ya mkuu wa TAKUKURU mkoa na uchunguzi unaofanywa na makao makuu, mimi sioni kama ni sawa. Kwa hiyo hali halisi ilikuwa hivyo kwamba hivi watu wamesema hawatoi nyaraka na kwamba hawa watu wachunguzi hao wa makao makuu walikuwa na siku 5 tu Arusha, wafanye uchunguzi wamalize waondoke. Halafu mtu anasema nyaraka hizo zisitolewe. Sasa kama kitu kinafanywa kwa mujibu wa sheria, wanasema tii sheria bila, ukikataa unashurutishwa. Sasa unashurutishwaje ili nyaraka zitolewe? Inategemea. Kwa hiyo ni kweli kwamba hao watu waliwekwa ndani na waliahidi baadaye kwamba hizi nyaraka wangetoa Jumanne. Kwa hiyo waliachiwa siku ya Jumapili ili waende wa Jumanne waweze kutuletea nyaraka, lakini ni kweli kwamba mpaka saa hizi kuna baadhi ya nyaraka hatujazipata.
Sasa vipi kuhusiana kuhusishwa na personal issues zako pamoja na mumeo? Kwamba mumeo ni kweli alikuwa anafanya kazi Arusha Miti, ndio maana una maslahi nalo swala hili.
Mimi binafsi sina maslahi binafsi. Sina maslahi binafsi kwa sababu kama ninavyowaambia uchunguzi huu sifanyi mimi. Ningefanya mimi, mtu angeweza kusema lolote na angeweza kuaminiwa. Lakini ni kweli kwamba mume wangu hajawahi kuwa meneja wa Arusha Miti. Maana naona mara amechukua nafasi ya Lucas. Lucas alikuwa meneja, yeye alikuwa mhasibu, lakini pia sio mhasibu mkuu, alikuwa mhasibu chini ya mhasibu. Lakini pia ni kweli kwamba hajasimamishwa kazi, yeye mkataba wake ulifika mwisho. Alikuwa anafanya kazi kwa mkataba, mkataba wake umefika mwisho, na hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama mtu mkataba wake umefika mwisho, sasa ukasema amesimamishwa kazi, sasa hizo habari zinakuwa sio za kweli. Na naweza kuendelea au bado hapo kuna
Endelea, endelea. Tutauliza kama tutakuwa na maswali mengine.
yeah.
Tuendelee na nyingine, tutauliza kama.
Kwa hiyo kuna maagizo ya waziri juu ya mradi wa maji. Ni kweli maagizo tulikuwa tumeyapokea na uchunguzi wake ulikuwa mpana, kwa maana ya kwamba kuna mambo mengi, lakini baadhi ya chunguzi zile tumeshakamilisha, lakini baadhi tunaendelea kukamilisha.
Na tutakapofikia mwisho, kama tunawapeleka watuhumiwa mahakamani, tutawaita tuwaambie, kwa sababu ndo utamaduni wetu. Tunawaambia chochote ambacho mnahitaji kukijua. Lakini pia habari ya Happy Sousage,
Lakini pia hapo mnani kamanda, ule mradi wa maji unasema kwamba una vigogo wazito akiwemo mkurugenzi ambaye alimaliza muda wake pamoja na viongozi wengine ambao ni wa hapa mkoani. Ndio maana labda mnasita kuwapeleka mahakamani.
Kama nilivyosema kwamba hivi uchunguzi unaohusiana na ile tuhuma aliyoisema waziri ni mpana. Kwa maana hiyo kuna baadhi ya chunguzi tumeshakamilisha, lakini kuna baadhi bado. Yaani hiyo ni uchunguzi, wala sio kwamba eti tunashindwa kuendelea. Bahati nzuri hao watu wa AUWSA wamekuwa wakicooperate na sisi vizuri. Tukiomba nyaraka, tukiomba ushahidi na nini, tunaendelea tu vizuri, uchunguzi unaenda vizuri, mtaambiwa. Hakuna mtu ataacha kuchukuliwa hatua kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Kamanda, lakini kuna taarifa zinadai kwamba wako ambao mmeshawahoji, pengine unaweza kututajia pengine.
Ya, ni kweli kuna watu wengi tumeshawahoji, lakini hatuwezi kuwatajia kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Na kwa sababu yale makosa unakuta ni wale wale watu wamejirudia rudia. Sasa hatuwezi tukawataja. Yaani wakati tunawapeleka mahakamani ndipo tutakapowaambia.
Sausage.
Ya, Happy Sousage pia uchunguzi wake almost umeshakamilika, na wenyewe pia mtaambiwa. Almost umeshakamilika huu uchunguzi. Tutawaambia tu, lakini kwa sasa kwa kuwa bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea havijafikia mwisho, hatuwezi kuwaambia. Ni kweli kwamba huu uchunguzi pia tumeufanya.
Kamanda anasema kwamba kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi ambaye aliwekwa ndani, anasema kwamba kuna baadhi ya dokumenti ambazo zilishawahi kuzitaka na pale halmashauri kuzifanyia uchunguzi, lakini mpaka leo hamjawahi kuleta majibu yake, labda kwamba nini ambacho mmekibaini, lakini bado mmeendelea kutaka tu dokumenti nyingine, na wanasema kwamba ni moja kati ya halmashauri ambazo zinaongoza kwa kuombwa dokumenti kwa mara kwa mara, wakati dokumenti ambazo zimekuwa zikifika huko kwenu hamzitolee majibu. Sijui inaweza kaa.
Labda mimi ni tujadiliane, si ndio? Kwamba nyinyi ni waandishi wa habari, si ndio? Na mara nyingi hata nyinyi pia wakati mwingine mnapata shida sana kupata taarifa, sio? Na nakumbuka mara ya mwisho tulipokutana hapa mlikuwa na malalamiko kwamba mmenyimwa taarifa fulani. Hiyo siku mmekuja hapa, yani mmekasirika, mmenyimwa taarifa fulani, sio? Sasa mtu kama anakunyima taarifa na taarifa ni haki yako, wewe unalichukuliaje kama mwandishi wa habari?
Tachukia.
Sio kuchukia tu, wewe unachukuliaje? Yaani unakuwa unadhani yani.